Jina langu naitwa Ali Mohamed Mkalipa, ni mhamasishaji mkuu wa klabu ya Simba wilaya ya Karagwe. Leo kama tunavyofahamu ni siku ya Simba Day. Na kwa wiki nzima tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ndani ya siku hii, lakini leo kwa wilaya yetu ya Karagwe tulikuwa tumejipanga mambo makubwa mawili. La kwanza tumeenda kuwashika mkono watoto katika wodi ya watoto hospitali ya rufaa Nyakahanga, ambako tumetoa zawadi mbalimbali zikiwepo sabuni, maji, juice, pampers na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini hapa tulipo ni kituo maalum cha kutunzia watoto mayatima kinaitwa Tumaini. Hapa kuna watoto mayatima ambao wanapewa huduma maalum. Kwa hiyo nao tumekuja kuwashika mkono ikiwa sehemu ya kuadhimisha Simba Day. Baada ya hapa tutakuwa na eneo maalum ambapo wanachama wote wa Simba wilaya ya Karagwe tutakuwa tunaangalia matukio maalum yanayofanyika kwa Mkapa, ikiwa sehemu ya kutambulisha wachezaji wapya wa klabu ya Simba na kadhalika.
Kwa majina naitwa Clemens Kamara, ni mwana Simba Karagwe. Kama walivyotangulia kusema mhamasishaji, leo ilikuwa ni siku maalum ya kuwaona wahitaji, kuwapatia mahitaji. Kwa hiyo tukajikusanya kile kidogo tulichonacho, tukasema tugawane na wenzetu. Kwa kituo hiki tumeweza kuwapatia sukari, tumepatia sukari, tumewapatia sabuni boksi kama 8, tumewapatia sabuni ya unga, tumejitahidi pia tukapata mafuta ya kujipaka, tumepata pia na vitu vingine kama vitenge. Hii yote ni kwa ajili ya kuwajali wenzetu wenye mahitaji. Ndio, asante.
Maida Betini, natokea kata ya Rugu. Nimeuguza mtoto wangu hapa Nyakahanga. Kweli mimi nimefurahia sana msaada wa Simba. Mungu awabariki sana, awajalie kushinda na kupata ubingwa kila mwaka. Amina. Nashukuru sana. Kwa msaada huu utanisaidia sana kwa sababu hela zimeenda nyingi katika kutibisha. Kwa hiyo wale wamenisaidia hata kwenye vinywaji vya mtoto, nilikuwa sina hata hela. Kwa hiyo nashukuru sana. Hata sabuni kufulia mtoto, mimi nafurahi. Nimefurahi sana, naombea ushindi kila mwaka. Amina.
Ni kwa jina naitwa Beta Juvenali, natokea Rwamgurusi, nasoma shule ya sekondari Ndama. Nawashukuru hiki chama mmeweza kutufariji sisi watoto yatima. Nashukuru sana, nashukuru sana hivi vyote mliotupatia inaweza kutusaidia katika jamii yetu kama mafuta, sabuni za kufulia,
Kalamu.
kalamu za shuleni na sukari na vitenge. Asanteni.
Oh, asante sana kweli. Kwa majina naitwa Hamisi Jumanne. Hili jambo ni jema sana kwa sababu ukiweka ushabiki, mimi ni mdau wa michezo hasa katika wilaya hii ya Karagwe na Tanzania kwa ujumla. Hili swala limegusa jamii, umeona tumetoka hospitali. Kwa hiyo ukimchukua shabiki wa Simba alafu akati anashangilia mpira anamshangilia Sakho, anamshangilia Manula, furaha yake anaigeuza kwenye huzuni wa mwenzie, ni jambo kubwa sana na ni la baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana tumeonyesha Simba fans tuna utu, na mpira si kwamba ushabiki tu kwa maana ya mchezo, kumbe kuna jamii zinazotugusa na baadaye ni imani zetu, kwa maana tunatoa kwa sababu tunajua maumivu ya kukosa. Tumegundua wenzetu wanakosa wapi, na si kwamba tunatoa kwa sababu tunacho kingi, kwa sababu unajua mwenzio anapokosa maumivu yake yapoje, basi kile tulichokipata kidogo tumeweza kukileta kwa jamii. Ndio maana tumeenda kule hospitali kuona wale watoto ambao wamezaliwa siku ya leo na wale wamama ambao wamejifungua kwa ujumla. Tumeona wagonjwa pale hospitali yetu ya wilaya Nyakahanga, na sasa hivi tumefika kwenye kituo kama hiki. Hii yote ni kuguswa. Kwa hiyo mpira si ushabiki tu kwa maana ya mchezo, ila kuna imani ambayo inatugusa kwa watu wetu au jamii yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuendelee namna hii kwa watu wetu wa Simba, lakini na timu nyingine, na tuendelee kushirikiana kwa sababu taifa hili ni la kimichezo. Mheshimiwa Rais mwenyewe anakuambia kazi iendelee, kazi iendelee kwenye michezo, kazi iendelee kwenye jamii yetu, tuchape kazi. Simba nguvu moja.